Thamini sisi watu wa mamlaka ya maji na kunikaribisha kuongea na nyinyi. Tanga Women oye! Na kuna semi ambayo walizungumza wanafalsafa, walizungumza moja ya usemi ambao ni maarufu sana ni kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Na kuna usemi mwingine ambao unafanana na huo ambao unasema ukimuinua mwanamke basi umeinua jamii na familia nzima. Kwa hiyo mwanamke akinyanyuka, mwanamke akiinuka katika maendeleo na akiinuka katika biashara, basi jamii na familia nzima imenyanyuka. Kuna usemi mwingine ambao sisi watu wa mamlaka ya maji tunazungumzia kuhusu maji, tunasema maji ni uhai. Kwa hiyo maji ni muhimu kwa kila binadamu. Jambo moja ambalo sisi kama mamlaka ya maji tunalitambua kwamba maji ni uhai, tunataka kila mtu asikose maji. Hata zile kaya maskini kabisa kuna huduma ya maji ya bure inayotolewa. Lakini zaidi ya hiyo, kwa kulitambua hilo, hata wale watu wenye madeni, mamlaka ya maji imekuja na mpango wa kuwapatia maji, labda yeye asitaki. Tuna mpango wa kuleta mita za malipo ya kabla, zinaitwa prepaid, kama luku ya umeme. Kwa hiyo mita hizo tumeagiza mita 500 ambazo zitafungwa kwa wateja, na endapo na hasa tumechagua wale wateja ambao wana madeni, wamesha kama kukata tamaa, wamekatiwa maji. Kwa hiyo tutawafungia. Sasa itakuwa ni yeye akinunua, maana yake itakata deni asilimia ndogo na asilimia nyingine kubwa itampa maji mpaka deni litakapoisha. Kwa hiyo nawaahidi wanawake, nawaahidi wakazi wa Tanga, chapa kazi, fanya biashara, tunyanyue uchumi wetu. Asanteni. Tanga Women Girls oye!